Imba twende, hakuna kama tunaimba. Anainua, anainua, anainua. Haleluya! Kama mpenda Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema amen. Kuta za Yeriko zilianguka kwa kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Ukipiga kelele kwa kumaanisha kama Mungu atafanya. Haleluya. Na tushangilie Mungu. Twende moja, mbili, tatu. Yesu, Yesu.
Lakini sasa nifanye utambulisho wa ujumla tu. Wapendwa wetu hawa ni kutoka, naona wote tuna
Nawe napenda niishi nawe, nataka nikae nawe, oh, napenda niishi nawe Bwana, nataka nikae nawe Bwana, napenda niishi nawe Bwana, nataka nikae nawe Bwana, napenda niishi nawe Bwana, nataka nikae nawe Bwana, napenda niishi nawe, nataka nikae, nataka nikae Bwana, napenda niishi nawe Bwana, nataka nikae nawe Bwana, napenda niishi nawe Bwana, nataka Bwana, napenda niishi nawe Bwana, natamani kukaa, natamani kukaa uweponi mwako. Bwana, nifundishe uweponi mwako, uweponi mwako Bwana, Bwana Jehova, natamani, natamani kukaa uweponi mwako, Bwana, Bwana, nataka nikae nawe, napenda
Kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni neema iliyoje Bwana kuwa mbele zako, ni neema iliyoje Bwana kukujua wewe uliye hai, ni neema iliyoje e Mungu uliye hai, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Sauti hizi Bwana ni za kwako kwenye kiti chako cha enzi. Asante Bwana kwa sababu uko pamoja nasi. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako inayotuhuisha tunapolitia jina lako, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kama kanisa lako ambalo Mungu li hai umelikomboa na kulilipia gharama kwa damu yako ya thamani, tunatamani Bwana kuwa mbele ya shukrani na mikono ya shukrani, tukisema asante kwa sababu wewe ni jemedari wetu, tukisema asante kwa sababu hata sasa wewe umekuwa Ebeneza kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Kama si mkono wako, ni nani ambaye Bwana angeweza kusimama na kupaza sauti na kuimba Bwana?
Yandana masikataya roposhaka yandana mamariko yandane masikataya. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kama si mkono wako Bwana uliotuwezesha, kama si wewe Bwana uliyetusaidia, kama si wewe Bwana, kama si wewe Yesu. Riko yandana masikataya roposhaka yandana masikataya. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru. Asante Jehova, asante Mungu mwenye nguvu. Riko yandana masikataya roposhaka yandana masanamaya. Asubuhi ya leo Bwana tunapaza sauti zetu kama maji mengi tukikushukuru Mfalme kwa kutuwezesha Bwana katika siku zote 40. Tumeona mkono wako Yesu, tumekuona Bwana ukitusaidia, tumekuona Bwana ukituwezesha, tumekuona Bwana ukitupa nguvu mpya kila siku. Kama si wewe Bwana, kama si mkono wako Yesu, tusingefika leo, tusingefika leo. Tunakurudishia sifa na heshima na utukufu Mungu. Pokea sifa na heshima Bwana. Liko yandana masakataya, lepasika yandana mamandele mashanamaya, ropasika yandana masikataya, roposhakataya, liko yandana.
Maombi haya, kwa kuwa kuna mahitaji mengine yameletwa asubuhi hii, tutaomba na mwishoni tutajumlisha sasa kwa kumshukuru. Tuombe. Baba, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vimesema, unatufahamu vema na hata unafahamu hata siku 40 za kufunga na kuomba mbele zako kwa masaa 12 kila siku. Kila hitaji Bwana tunalileta mbele zako. Na sasa Bwana, kwa pamoja tunatamka uponyaji kwa kila aliyeleta hitaji lake, akiwa mgonjwa au ana ndugu yake yuko mbali, kwa jina la Yesu. Karatasi iliyomo ndani ya boksi hili inayowakilisha hitaji, kwa jina la Yesu natamka majawabu, natamka miujiza ya kila namna asubuhi ya leo, ikajulikane ya kwamba wewe upo Mungu unayetenda muujiza kwa wale wanaokimbilia. Kila mmoja pokee, kila mmoja pokee. Sawa moja Yesu, kwa pamoja, mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo, tunakurudishia sasa shukurani zetu kwa matendo yako makuu, kwa yote uliyoyatenda, tuliyoyatamka nchi nzima ya Tanzania, tuliyotamka hapa Yerusalemu. Umetenda. Pokea shukurani zetu Yesu, pokea shukurani kwa miujiza, kwa uponyaji, kwa fursa ambazo umewapandisha watoto wako, kwa baraka katika kazi, katika biashara, maeneo yote. Bwana, pokea sifa na shukurani zetu, tukisema asante katika jina.
Tuombe kwa ajili ya matoleo. Bwana Yesu, tunakushukuru, tumekuwa na ibada yenye baraka, sifu na kuabudu mbele zako, lakini pia kwa ibada hii ya matoleo, mtoto wako wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, wameingia hemani mwako wakiwa na kitu cha kukutolea. Bwana, wabariki, bariki sadaka walioitoa, wameitoa katika sehemu ya mapato yao, sehemu ya baraka ulizowabarikia. Bwana, nauliza baraka maradufu juu yao, kawakumbuke. Wapo waliotoa sadaka wakinenea kwa ajili ya mahitaji walionayo. Baba, sawasawa na walivyoinenea mbele zako, naomba ukawajibu juu ya mahitaji yao katika jina la Yesu. Umesema tukujaribu katika tendo la kukutolea, tuone kama milango ya mbinguni haitafunguka. Ifunguke sasa kwa watu wako waliotoa matoleo haya. Wametoa sadaka, wametoa vikumi, wametoa shukrani na hata sadaka ya ujenzi pamoja na malimbuko. Bwana, wote tunaweka mikono.
Yetu. Hakika hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna aliye zaidi yako Jehova. Umeinuliwa juu sana kupita miungu yote. Ni nani kama wewe? Hakuna kama wewe. Tuimbe wote, umeinuliwa Yesu. Juu sana, juu sana, kupita miungu yote, nawe hakuna. Mwambie tena Bwana, umeinuliwa tena Yesu, juu sana.
Kila siku uliwapa mana iliyokuwa mpya. Leo neno lako ambalo ni chakula kipya kutoka kwako kupitia mtumishi wako, tuko tayari kupokea. Weka tayari mioyo ya watu wako hao walio mbele zako, ili wawe na utayari wa kusikia na kuyapokea maelekezo yako. Sante Bwana, bariki mtumishi wako anaposimama madhabahuni, asimame pamoja na wewe. Tunaomba katika jina la Yesu. Amen. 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 Nikualike wewe ambaye uko hapa Yerusalemu, Tabora, na yeyote anayefuatilia mahubiri haya kupitia mitandao yetu ya kijamii. Bwana, kutane na neno la Mungu ambalo linaletwa kwenu na mtumishi wa Mungu.
Nafasi ya kuzungumza na sisi mambo mazuri kwa ajili yetu sisi sote, na kwa sababu bado tuko kwenye mfungo, tunamalizia jioni saa 12. Sidhani kama kuna mtu ana haraka sana ya kwenda kushughulika na jiko, isipokuwa labda watoto wetu, lakini sisi ni mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo tutautumia huu muda vizuri kabisa kuwasikiliza ndugu zetu ambao wamekuja kwa faida yetu sisi wenyewe. Niwakaribishe sasa katika somo letu ambalo lina mfululizo au series, na leo tunakwenda sehemu ya 4, part 4, sehemu ya 4 ya somo letu lenye kichwa kinachosema mabadiliko. Mabadiliko. Na tangu siku ya kwanza nilipoanza somo hili, Jumapili ya kwanza ya Januari tarehe 7, tuwaeleza kwamba tunapoangalia juu ya mabadiliko, mabadiliko yana gharama, yana gharama yake. Lakini mabadiliko tunayoangalia kutoka neno la Mungu ni mabadiliko chanya ya faida kwa ajili ya maisha yetu. Na tunaliangalia neno hili la mabadiliko kutoka kwenye msingi wa neno la Bwana, Biblia. Na huo msingi, hata kama tumeendelea sasa, kila tunapoanza tunausoma huo msingi, na ninapata nafasi ya kuelezea tena kifupi, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa hawajasikia kule tulikotoka. Kwa hiyo hata leo tutaanza kwa kifupi, alafu tutaunga sasa kwa ile sehemu ya 4 ya somo letu la leo, mabadiliko. Fungua sasa pamoja nami katika msingi wa maandiko ambayo tumekuwa nayo kutoka kitabu cha nabii Yeremia sura ile ya 48 mstari wa 11. Tunaanza na hiyo Yeremia, baadaye tutasoma neno pacha na hilo kutoka kitabu cha nabii Hosea sura ya 7 mstari wa 8 na wa 9. Lakini kwanza tunaanza sasa na nabii Yeremia 48:11. Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya sira zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutiwa chombo kingine, wala hakwenda kufungwa. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikubadilika. Huyo ni Moabu. Moabu amestarehe Ujana wake, naye ametulia juu ya sira zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutiwa chombo kingine, wala hakwenda kufungwa na kadhalika. Ladha yake inakaa ile ile na harufu yake haikubadilika. Sikiliza, Moabu ni nani? Kwa faida ya wale ambao wanatujoin sasa, tuendelee na somo. Ni kutoka uzao wa Lutu. Lutu wakati amekimbia Sodoma na Gomora, Mungu ameamua kuteketeza Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi ya ushoga. Ilikuwa dhambi ya ushoga iliyosababisha Sodoma na Gomora zitiwe moto. Mungu akamwambia hivi, ninawatoa, lakini msitazame nyuma kinachoendelea. Katoka vizuri Lutu, mtoto wake na mke wake. Lakini kwa sababu mke wa Lutu, Sodoma ilikuwa imemuingia sana, akasema pamoja na kwamba Mungu amesema tusitazame, hebu ngoja tu nitazame mara moja, si mara moja tu, na Mungu amesema msitazame nyuma kabisa. Akageuka pole pole akatazama nyuma. Mume wake na mabinti zake hawakutazama nyuma. Na Biblia inasema kwa habari ya mke wa Lutu, akageuka kuwa nguzo ya chumvi pale pale. Sasa hilo ni somo jingine. Kwa hiyo Lutu akaendelea na mabinti zake wale wawili, mkubwa na mdogo, wakaenda mpaka milimani. Naweka msingi ili na wengine ambao hawakuwepo wapate faida kumjua huyu Moabu ni nani, ambaye Biblia inasema ladha yake ilikaa vile vile na harufu yake haikubadilika. Ukisoma zaidi utakuta kwamba baadaye maadui waliachiliwa kuja kummimina kwa nguvu, kwa sababu tabia haikubadilika. Alikuwa ni mwenye kiburi, anajivunia mafanikio. Sasa walipofika mlimani, Lutu na mabinti zake, mabinti hawa wawili wakaingiwa na mawazo sio mazuri, akasema tuko tu na baba yetu na tuko mlimani, tutapata wapi uzao? Wakamlevya kwa mvinyo baba yao. Yule mkubwa akafanya ufusika na baba yake, akazaliwa mtoto, na huyo mtoto akaitwa Moabu. Maneno haya unaweza ukayasoma mwenyewe katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 36 mpaka wa 38. Kwa hiyo Moabu akazaliwa kwa utata mkubwa. Yule binti mkubwa akamwambia mdogo wake, mimi nimemaliza. Kama unataka na wewe turudie tumnyweshe tena mzee na wewe ufanye huo mchezo. Wakafanya. Kaenda na yeye usiku, kafanya upumbavu huo, kapata ujauzito, ikazaliwa taifa linaitwa, kabila linaitwa wana wa Amoni. Hayo makabila mawili yanatoka kwa Lutu, Moabu na wana wa Amoni. Kwa hiyo huyu Moabu tunayemzungumza ni ukoo wa Ibrahimu kabisa, kwa sababu Ibrahimu na Lutu walikuwa ndugu. Lutu alikuwa mpwa wa Ibrahimu kabisa. Kwa hiyo ni ukoo mmoja. Kilichotokea sasa, hawa wana wa Moabu au wa Moabu wakageuka kabisa kuwa adui na uzao wa Ibrahimu. Sasa kwa sababu somo hilo ni jingine, nilikuwa nakupa picha ya Moabu ni nani. Moabu ndio huyo, ametoka ukoo wa Ibrahim, wa Lutu kwa uzao na mabinti zake, kazaliwa hilo kabila.
Na hilo kabila lilikuwa jeuri, likaendelea. Lakini ukisoma historia sasa baadaye, kwa sababu hawakutaka kubadilika, kuondoa ile harufu ya zamani, wamtii Mungu, waondoe uovu huo, Wakalidayo waliruhusiwa, wakaja wakawatandika sawasawa hawa Wamoabu. Lakini ukisoma Biblia unakuta kuna Wamoabu fulani walijinyofoa kwenye hiyo shida. Mmojawapo ni binti anaitwa Ruth, ambaye katika Biblia kuna majina mawili ya wanawake yanashika vichwa vya vitabu hivyo. Kuna Esther na Ruth. Sasa Ruth alikuwa ni Mmoabu, huyo mwanamke aliolewa na Myahudi wakati Elimeleki amekwenda Moabu akafariki huko. Watoto wale vijana wakaoa, mmoja akamuoa Orpa, mwingine akamuoa Ruth. Baadaye wakafariki wote, na mama yao alikuwa anaitwa Naomi. Sasa Naomi aliposikia kule Yuda kwa ndugu zake njaa imeisha, akasema mimi narudi kwetu. Akarudi sasa mpaka nyumbani kwao. Huyu Ruthi huyu akamwambia mama mkwe wake ya kwamba mimi sikuachi, watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, Mungu anitendee hayo na kuzidi. Kwa hiyo huyu Ruthi akajificha kwenye mgongo wa mama mkwe, wakaja wote mpaka Yuda. Walipofika Yuda, yule binti, Biblia inasema wakati wanavuna mavuno, akawa anafuata nyuma, anaokota yale masazo ya mavuno. Mtu mmoja akamwona ambaye ni wa upande wa Naomi kwa mume wake, akamwambia huyu binti ni binti gani huyo? Akasema ni yule binti niliyekuja nayo kutoka nchi ya Moabu. Kilichotokea kuikata hiyo habari, Mungu akatengeneza muujiza. Yule binti Mmoabu si akaolewa na mtu wa karibu kabisa na Elimeleki, mtu anaitwa Boaz, akamuoa yule binti. Kuikata hiyo habari, huyo Moabu huyo akajificha ndani ya watu wenye agano na Yehova kabisa. Na ukifuatilia sasa kusoma kwenye ukoo huo huo Boaz, unakuja kwa Yese, mpaka unakuja unakuta huyo Ruthi alijichanganya mpaka kwenye ukoo wa Yesu Kristo, lakini ni Mmoabu kabisa aliyechomoka kule. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Huyo pekee katika Wamoabu alibadilisha historia mpaka akatumbukia kwenye ukoo wa Yesu Kristo kabisa, Ruth. Ndio maana hata kumbukumbu iko kwenye kitabu hicho cha Ruth, mwanamke lakini Moabu. Esther yeye alikuwa ni Myahudi, lakini Ruth ni Moabu kabisa. Alichagua kukaa na watu wa Mungu wenye agano na Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Moabu yule mwingine harufu yake haikutoka. Sasa wakati nawaletea hili neno, kitu ambacho Mungu aliweka ndani ya moyo wangu, nilisema kwamba mabadiliko tunayozungumza ni mabadiliko ya aina tatu. Badiliko la kwanza ni mabadiliko ya moyo, tabia na mwenendo. Mnakumbuka. Mabadiliko ya pili ni mabadiliko ya viwango vya kazi, utumishi au huduma, kwa maana ya kwamba Mungu anataka kuwachukua watu wake awabadilishe, aweke mabadiliko ya kuwatoa kwenye kiwango fulani kuwapeleka kiwango kingine. Na mwaka huu tumeanza kuyaona hayo mambo, niliwapa hapa shule. Lakini mabadiliko mengine ni mabadiliko ya kijiografia na utamaduni. Tutaangalia jinsi ambavyo Mungu alileta mabadiliko kwa kuwatoa watu wake kutoka eneo moja mpaka eneo jingine kwa lengo la kuwabariki. Na hii nimeieleza vizuri sana kwamba Mungu anaweza kukutoa mahali kama unamsikiliza sawa sawa, akakupeleka mahali pengine, kumbe ana lengo la kukubariki. Lakini nikazungumza pia kwamba kuna watu ambao kwa sababu ufahamu ni mdogo, ile mindset imefungwa, mtu anakulia pale pale kwenye hali ya umaskini pale pale, mashamba alishaisha, anasema hapa ni kwa babu zetu, yuko pale pale, kumbe kidogo tu mbele kwenye wilaya nyingine pale kuna Mind yake before. Kuna wakati Mungu anakuja anabadilisha hata ule mtazamo wetu na mindset yetu, na kumbe anatufungulia mlango wa fursa na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Moabu alihitaji kubadilika, na sasa kwenye eneo hili la mabadiliko ya moyo, tabia na mwenendo linamgusa. Na nilisema hivi, ili Mungu atubariki, atufikishe kwenye ndoto zetu, kwanza kabisa yanahitajika mabadiliko ya moyo. Haleluya! Mabadiliko ya nini? Ya moyo na tabia na mwenendo. Kuna watu hawabadiliki. Mwaka juzi alikuwa hivyo na mwaka jana alikuwa hivyo, tabia ile ile, kama ni tabia mbovu ile ile, anakwenda kanisani, tabia ile ile. Yule anafananishwa na Moabu ambaye harufu yake haikubadilika. Lakini mimi na wewe watoto wa Mungu tunahitaji kubadilishwa mioyo. Mioyo yetu iunganike na Mungu, iunganike na Yesu Kristo, tuzaliwe upya. Lakini vile vile tabia na mwenendo lazima vibadilike, ili sasa Mungu aachilie zile baraka alizokusudia. Lakini kama mtu anaendelea kuishi kama Moabu na bado anasema nataka niuone mkono wako, utaona mkono wapi wa Mungu wakati unaendelea kuishi na ladha ile ile ya zamani, ladha ya uovu ule ule unaendelea nao, na nataka nimuone Bwana. Utamuona Bwana kwa kitu kimoja tu. Utamuona Bwana kwa kusema, Bwana, ninakuja kwako, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unisamehe dhambi. Hapo utaona mkono wa Bwana. Lakini unataka kufunika maovu, bado unataka umuone Bwana kwa baraka, hiyo kanuni haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ladha yake inakaa na harufu yake haikubadilika. Lazima yawepo mabadiliko ya kupokea na kufikia pale ambapo Mungu amekusudia, kwa sababu harufu yao ni ile ile, hawajabadilika. Mabadiliko lazima yawepo. Twende kwa Efraimu, twende kwa Hosea. Hosea sura ya ngapi? Ya 7. Naweka msingi ili wenzetu tusiwaache mbali. Katika Hosea sura ya 7 mstari wa 8 na wa 9 kuna maneno yafuatayo. Biblia inasema hivi: Efraimu, mstari wa 8, Hosea 7 mstari wa 8. Efraimu ajichanganya na mataifa. Efraimu ni mkate usiofanya nini? Usiogeuzwa. Na mkate kama haugeuzwi au chapati kama haigeuzwi itaungua. Sasa huyu jamaa ni mkate usiobadilika, usiogeuzwa. 9, wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Maana yake alipoteza ule uwepo wa Mungu, na ndio maana anaitwa amejichanganya na mataifa. Na nywele za mvi zinaonekana huko na huko juu yake, naye ana habari? Hana habari. Naendelea. Efraimu yeye ni mkate usiogeuzwa. Efraimu ni nani? Efraimu ni nani? Efraimu katika wale wana wa Yusufu ni mmoja wapo. Yakobo alikuwa na watoto 12, mmoja wapo akiwa Yusufu, yule aliyekuja akauzwa kule Misri na ndugu zake. Sasa akazaa watoto wawili, mkubwa anaitwa Manase, mtoto wa Yusufu, mdogo anaitwa Efraimu. Na Efraimu sasa akaja akawa taifa kubwa, maana alitabiriwa hivyo.
Kaja akawa taifa kubwa, akapata baraka. Wakati makabila yale ya wana wa Israeli wanapata urithi wa ardhi, Efraimu alipata eneo zuri sana la milima milima na msitu mkubwa. Kwa hiyo kikaota kiburi. Shida ya Efraimu yeye na yeye ndio maana imesema anajichanganya na mataifa, akawageukia ndugu zake wa Israeli akaanza kuwapiga vita. Yeye alikuwa mpenda madaraka, mpenda vyeo. Niliwapa mfano kwamba kwa mfano wakati na huyu vita yake alipinga sana kabila la Yuda, na kabila la Yuda ndiko alikokuja akazaliwa Yesu. Jamaa huyu alikuwa mpinzani mkubwa sana, na huyu ndiye alimsaidia mtoto wa Absalom kumwasi alimsaidia Absalom ambaye alikuwa mtoto wa Daudi kumwasi baba yake. Ninyi mnajua maneno haya yako kwenye Samueli wa pili sura ya 16 mstari wa 6 mpaka wa 8. Alimsaidia. Kwa hiyo yeye alikaa pembeni akawa anawapiga ndugu zake, na yeye shida yake ilikuwa ni ukubwa, ni madaraka, mkate usiogeuzwa. Sasa ukiendelea kusoma sasa, huyu kabila la Efraimu ndiye alisababisha kukatokea mgawanyiko katika Israeli. Taifa likapasuka mara mbili, kukawa na ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Na injinia wa mambo haya alikuwa ni jamaa wa kabila la Efraimu. Ule ufalme wa kaskazini uliojitenga na ufalme ule wa kusini uliozaliwa, matokeo yake yalitokana na huyu jamaa Efraimu, akaigawa Israeli. Jambo ambalo mpaka sasa linasumbua sana hata makanisani na kwenye taasisi zingine. Tabia ya Kiefraimu, Efraimu, Efraimu lakini asiyeokoka. Nina wapendwa wangu hapa wanaitwa Efraimu, sio wewe. Efraimu tunamsoma yule wa zamani kule. Kwa hiyo wewe kama unaitwa Efraimu uwe na amani kabisa, umejaa roho, umeokoka, lakini namchambua Efraimu na chanzo chake na nini na nini alikisimamia katika Efraimu. Kwa hiyo huyu naye alihitajika kubadilishwa. Kwa hiyo mabadiliko haya sasa ninayoyazungumza ya Efraimu na ya Moabu ni mabadiliko ya kutoka kwenye moyo na kwenye tabia, ili sasa Mungu aweze kutembea na watu wake sawa sawa. Jamani, tuko pamoja sasa? Amen. Kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, naomba niendelee sasa pale tulipoishia. Tulipoishia ile tarehe 28 mwezi wa kwanza, tuliishia kwenye kipengele kinachosema mabadiliko yanaweza kutokea kwa mtu binafsi au kwa watu kwa kuikataa hali fulani iliyo dhaifu. Na mfano huo tulimchukua Nehemia. Nehemia baada ya kupata taarifa kwamba ndugu zake wako katika dhiki mbaya, kuta wa Yerusalemu umebomolewa na kunahitajika jambo lifanyike, aliposikia alianza kuomba, kafunga na kuomba. Baadaye akaomba ruhusa kwa mfalme, maana alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Kapewa ruhusa, akamwambia mfalme, nataka niende kwa ndugu zangu, wako kwenye mashutumu makubwa, kuna aibu imetupata, nataka nikaijenge Yerusalemu. Akapewa ruhusa na barua ya kwenda kukata miti. Alipofika sasa, akafanya uchunguzi usiku, amepanda juu ya mnyama akiwa na baadhi ya watu. Survey yake aliyoihitimisha, wale aliokuwa nao, akawaambia hivi, mnaiona hii hali dhaifu tulionayo, mnaiona? Na tuinuke sasa tukaijenge Yerusalemu. Nikasema hivi, mabadiliko hata kama ni ya kwangu, lazima ifike mahali niseme hii imeendelea muda wa kutosha, inatosha. Unachukua hatua, inatosha.
Kujenga Yerusalemu. Na kwa sababu hali dhaifu iliwachosha, na Mungu wa mbinguni akawa pamoja nao. Mungu akawa pamoja nao. Upinzani ulikuwa mkubwa sana, kina Sanbalati, kina Tobia wanakuja wanawacheka, waangalie hata ukuta unaojenga mbweha tu akipanda juu yake anaudondosha chini. Wakawa wanafanya kazi, mkono mmoja silaha, mkono mmoja wanajenga. Nehemia mnyweshaji wa mfalme hakuwa na cheo kikubwa, mnyweshaji wa mfalme akaleta mabadiliko na heshima kwa Wayahudi. Mabadiliko lazima yaanze na kusema hii hali inatosha, nachukua hatua, hatuwezi kuendelea namna hii. Usipochukua hatua utabaki hivyo hivyo. Na ndio nikasema kuna watu wengine wameridhika na hali zao, kumbe sio mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine ni vizuri ukajifunza kwa watu wengine. Mafanikio na mabadiliko mengine unajifunza kwa watu waliofanikiwa. Unamuuliza ndugu yako, naona mambo yanaenda vizuri, hebu niambie siri yako. Wewe uko karibu na mtu ambaye amefanikiwa, muulize mafanikio yake. Lazima kutakuwa na mabadiliko chanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeendelea tukaja tukamalizia kwa Petro, mwanafunzi wa Yesu, mtume wa Yesu, ambaye siku moja alipewa maono, kaona chombo kinashuka kina wanyama na viumbe mbalimbali, akaambiwa, hebu Petro, chukua uchinje mmoja wa wanyama hao. Kumbe Mungu alikuwa na ajenda ya mabadiliko kwa Petro. Petro anajibu hivi ya kwamba Bwana, mimi sijawahi kula kitu najisi, kwa hiyo siwezi kuchinja hao wanyama. Kumbe Mungu alikuwa anamuonyesha watu wa mataifa kwamba wokovu lazima uende kwa watu wa mataifa, usibaki kwa Wayahudi peke yake. Baadaye Mungu akambadilisha, akapata wajumbe wameambiwa na Mungu kupitia Kornelio kwamba nendeni mkamwite Peter, na kama hali fulani takuja waambie mambo yanayopaswa kufanya. Si akaitwa kwenda kwa watu wa mataifa ambao aliwaita najisi. Alipofika akakuta watu wamekusanyika. Mwenyeji wake akamwambia, tunafurahi sana umekuja, sisi wote tuko hapa tupate kusikia maneno mlioamriwa na Bwana. Na hapo ndipo ulikuwa mwanzo wa mabadiliko ya huduma ya Petro, kutoka huduma ya kitaifa kwenda kuwa huduma ya kimataifa. Alipofika akaanza kuwahubiria habari za Roho Mtakatifu. Kwanza akaeleza akasema, msishangae, mimi ni mtu ambaye nisingepaswa kuja hapa, lakini Mungu alinionya nisiwaambie ninyi ni najisi. Akaanza sasa kuhubiri neno la Mungu kwa watu wa mataifa kwa mara ya kwanza, kwa kuchanganyika. Wakati anahubiri, Petro, Roho Mtakatifu akashuka, watu wa mataifa wakajazwa Roho Mtakatifu. Baadaye anauliza, jamani, naona Mungu hana upendeleo. Kama na hawa amewajaza Roho Mtakatifu, naona Mungu hana upendeleo. Na baadaye akasema hivi, hawa nani anazuia sasa wasibatizwe? Ikiwa wao kama sisi wamejazwa Roho Mtakatifu, watu wa mataifa, na sisi tumejaa Roho na wao wamejaa Roho, Mungu hana upendeleo. Nani anazuia maji wasibatizwe? Hakuna wa kuzuia. Nao wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakabatizwa. Mungu akambadilisha kutoka mentality ya kujiona yeye ni bora kwa sababu ni Myahudi, lakini Mungu akabadilisha ile mindset yake kwa kumpa maono. Na kuanzia wakati ule huduma ya Petro ikawa ya kimataifa, hata kwa wapagani, hata kwa watu wa mataifa. Kiburi kikaondoka. Hebu tumpe Yesu makofi, ni mzuri sana Yesu. Kwa hiyo huduma yake ikainuliwa. Leo sasa, leo na niliwapa mfano mzuri niliwapa wa huyu kijana anayesimama hapa, Shija, alivyotoka Shinyanga kaenda Kahama, katoka Kahama kaja Nzega, mpaka nikafika hapa.
Nakumbuka mliokuwepo, hali ya nyumbani kwetu nikiwa kijana darasa la 5, nikamwambia wazazi, hali hii mimi imenichosha, maisha magumu, lakini nasikia Kahama kwa baba yetu mdogo kuna neema huko, mvua zinanyesha kwa wakati, vyakula vya kutosha, sisi hapa ni njaa. Si wakaniruhusu, nikaenda naulizia, natembea kwa miguu mpaka nikafika. Nafika kule, yule nilikuwa namtembelea, nikaambiwa alishahama. Nikauliza amehamia wapi? Amehamia Nzega. Nikarudi nyumbani nikamwambia baba mdogo alishahama huko, amehamia Nzega, nitakwenda. Niliwasimulia. Si baadaye nikatoka Shinyanga nikaja namtafuta mpaka nikamkuta huko karibu na Utwigu na Mwanala huko Isalala huko nikamkuta. Nikamwambia nilikuwa nakutafuta. Nimekaa naye kama mwaka mmoja, akahama akaniacha kwa watu. Akanikimbia tena, akarudi tena Kahama. Si ndio nikaingia Mwanala shule ya msingi. Na yule mwalimu wa kule Shinyanga aliniambia kwamba walimu wa shule hii wamekuwa wengi wa darasa la 7. Zamani ile walikuwa wanaitwa walimu wa upe. Ondoka hapa nikupe uhamisho ukasome shule za maana, tusipoteze bahati yako. Na kwa nini alisema tusipoteze bahati yako? Aliniona nilikuwa nafaulu sana kwenye masomo vizuri, anasema huyo kijana akitunzwa vizuri atafika mbali. Nikaja Mwanala, nikuja Mwanala, si nilifaulu, nikafaulu, nikaja Milambo sekondari hapo. Na hapo ndio mwanzo wa mabadiliko ya historia ya mchungaji wenu Shija. Nilichoka na hali ya umasikini, nikasema haiwezekani, mbona kuna sehemu zingine nasikia neema ipo na huko twende. Nikaenda. Niliwaambia siku ile kwamba mkiwaona watu jamani wanasimama hapa wametoka mbali. Na hapa hapo ndio nilichomeka. Nikasema hivi, kuna watu wako kwenye maeneo ambayo wangepaswa kuwa wameondoka, lakini kwa sababu ya mtazamo, kwa sababu hakuna exposure, wale Wanyamwezi wa London wanasema hivi. Kwa hiyo wanabaki tu hapo hapo, wanazunguka, ni kama watu wako kwenye box, wanafikiri ulimwengu wote uko namna hiyo, wako kwenye box pale, na ukata unawatesa. Kumbe wangetoka tu wakaenda Morogoro, hapo Morogoro wakakuta maeneo mazuri tu, na hali ikabadilika. Mabadiliko ninayozungumza hapa yanaanzia kiroho mpaka kwenye fikra, mpaka kwenye mindset. Wakati mwingine maisha hayaendi kwa sababu hatuna ule upana wa kuangalia mambo katika upana wake. Bwana Yesu asifiwe, watakatifu wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe, watakatifu wa Yerusalemu. Tunataka mabadiliko ya kiroho na tunataka mabadiliko pia hata ya mambo ya maendeleo, ule ufahamu na kuelewa mambo kupanuke. Watu wasizunguke tu kwenye boksi pale, boksi la umaskini unazunguka nalo tu pale. Sisi ni wa hivi hivi, baba alikuwa maskini na mjomba naye ukitembelea yale yale. Nataka umasikini tukimbize kwa kubadilisha mindset zetu na tufanye kazi kwa bidii na kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kumalizia na mabadiliko ya kijiografia na utamaduni. Mabadiliko ya kijiografia. Mchungaji Shija hapa anataka kusema nini? Mabadiliko ya kijiografia na utamaduni. Nisikilize. Fungua pamoja nami, tutachukua mifano miwili katika Biblia. Fungua pamoja nami katika Mwanzo sura ya 12, tuanze na mstari wa kwanza pale. Mabadiliko ya kijiografia na utamaduni. Haleluya. Haleluya watakatifu. Akamwambia Abrahamu, wakati ule alikuwa anaitwa Abrahamu, alikuwa hajabadilishwa jina lake. Maana ya Abrahamu ni baba aliyeinuliwa, the exalted father.
Ndio maana ya Abraham. Lakini alipobadilishwa jina akaitwa Ibrahim. Maana ya Ibrahim ni father of many nations, baba wa mataifa mengi. Akatoka kuitwa baba aliyeinuliwa, akaitwa baba wa mataifa mengi. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe kitu gani? Watu wa Mungu, uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4, hapo ndio penye baraka, kwenye mwanzo wa baraka za Ibrahimu. Inasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyofanya nini? Angeishia kusikia tu, asifanye, tusingekuwa tunasoma baba aliyebarikiwa Ibrahimu. Lakini Biblia inasema akafanya kama Bwana alivyomwamuru. Hapo ndio kwenye siri yake. Haleluya. Akafanya kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Kwanza walikuwa baba yao yule Tera, walikuwa Uru wa Wakaldayo, baadaye wakasogea wakati wanakwenda Kanaani. Baadaye sasa Ibrahimu anakuja kuitwa, wanatoka mji wa Harani wanakwenda sasa katika nchi ambayo Mungu alikusudia kumbariki ya Kanaani. Mungu anawaambia toka wewe katika nchi yako. Nataka tu kwa ajili ya kwenda pamoja. Hili ni badiliko la kijiografia, sio badiliko la kijiografia. Ni kama unaambiwa toka Tanzania uende Kenya na huko nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi huwa tunasoma tu kama vile tunarukia kule kwenye baraka. Usirukie kule, ni matokeo ya kile kilichobadilisha zile fikra na ufahamu na mwelekeo wa Ibrahimu, ndio tunayaona yale matokeo ya baraka. Lilikuwa ni jambo sio rahisi kuacha nchi, kuacha na jamaa, kuacha kina babu, kuacha kina shangazi, halafu unaambiwa ni uende katika nchi nitakaye kuonyesha. Yaani unaianza safari, hujui hata adresi, hata anwani ya kule unakokwenda, lakini unakwenda kwa agizo la Mungu. Unaenda kwa kutii Mungu, na pale kuna siri kubwa sana ya baraka. Kwa hiyo baraka tunazozisoma za Ibrahim pamoja na kuinuliwa zilianzia kwenye msingi wa kubadilishwa jiografia yake ya kuishi. Alibadilishiwa mahali pa kuishi. Leo hii ukizungumza ile fundisho ninayofundisha liko juu, liko juu, linaenda na watu ambao wanawaza vitu vikubwa kwa umbali, sio hapa kwa hapa. Leo hii Mungu atokee live akwambie, Yohana, hebu toka hapa Tabora uende mpaka, nitaje sehemu gani? Tutaje tu hapa hapa nchini. Toka hapa Tabora uende wapi? Tunduma. Toka wewe hapa Tabora uende Ruvuma na huko nitakubariki. Katika hali ya kawaida si unaweza ukasema, yaani mpaka niende Ruvuma ndio ukanibariki. Si Naipata hiyo dhana sasa. Ni kama Yeremia alipoambiwa nenda mpaka nyumba ya mfinyanzi, ile Yeremia 18 pale. Nenda mpaka nyumba ya mfinyanzi na hapo nitakusikizisha maneno yangu. Unaiona principle hiyo? Unaona hiyo kanuni ya Mungu? Ni kama imejificha kidogo, lakini ukigundua kwa msaada wa Roho Mtakatifu unaweza ukafanya vitu vingi sana. Ule ufahamu unapanuka. Kwa hiyo Ibrahimu huwa tunashangilia, lakini nataka nikuambie hivi ya kwamba haikuwa rahisi kumwaga mjomba, kumwaga na jamaa wote na kuacha kila kitu, halafu unawaambia watu wa jamaa yako wanakuuliza utuachie basi anwani unakokwenda, sijui. Yaani hiyo ndio ilikuwa changamoto. Nilichoambiwa tu ni kwamba nitaonyeshwa mbele kwa mbele. Nazungumza katika maana ya kiroho hapa. Lakini Ibrahimu akafanya kama alivyomwamuru Bwana. Sasa anaamrishwa hivi, anatoka, anaondoka, si anakwenda anakutana na njaa kule Misri. Mnakumbuka hiyo eh? Anakutana na njaa kule Kanaani, halafu anakimbilia tena Misri. Lakini alirudi tena. Nataka kusema hivi, mabadiliko mengine yanaweza kuja ya Mungu kutubariki, lakini anakutoa kwanza mahali fulani. Anaweza kuwa kwenye eneo la hapa hapa Tanzania, na kutoa kwenye wilaya fulani kukupeleka wilaya fulani, na kupeleka mkoa fulani kwenda mkoa fulani. Anakutoa Tanzania, anaweza kukupeleka mahali pengine. Niliwahi kuambia hapa kwamba kuna kijana mmoja hapa hapa Tabora aliniambia, mchungaji, ninaona ni kama vile muda wangu wa kukaa hapa Tabora ni kama umeishi. Ni mfanya biashara. Nimeenda kule Dar es Salaam, nimechunguza, kuna maeneo nimejaribu kutegeshea. Ile biashara yangu nimeiweka mahali fulani kwa muda mfupi tu, ninaona kama inaenda kasi kuliko hapa Tabora. Hebu nisaidie kuomba. Nikamwambia omba wewe na mimi niombe. Tukaomba wote. Kadri tulivyokuwa tunaomba, na mimi nasikia huyu kijana ni kama Mungu amemfungulia fursa, amemfungulia mlango aondoke hapa. Inaonyesha kama kitu cha ajabu kabisa, aondoke. Ndio aondoke. Kuna mahali Mungu amefungua mlango, kuna fursa fulani imefunguliwa. Yule kijana aliondoka hapa baada ya muda. Na hapa kulifululiza vitu fulani vinatokea sio vya kawaida, lakini kumbe Mungu, kwa sababu anatembea na Mungu, Mungu anamwambia fursa yako iko mahali fulani. Ninapozungumza hivi sasa yuko Dar es Salaam, alishafanikiwa, yaani amebarikiwa, biashara inakwenda vizuri. Alitoka Dar es Salaam, ana maeneo makubwa, analima mashamba makubwa, alikuwa hapa hapa Tabora. Ile mindset ya kusema hapa hapa tutabanana hapa hapa, inawezekana ukabanana hapa hapa mpaka ukakaukia hapa hapa. Mfuate Ibrahim. Inawezekana kuna fursa iko Nzega na wewe unang'ang'ania hapa, nenda Nzega. Wengine hamtanielewa kabisa ninachozungumza, lakini wale mnaowaza mbali mtanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuja mabadiliko. Mimi sio nabii, lakini neno la Mungu ni unabii. Alichokiweka ndani ya moyo wangu, yanakuja mabadiliko. Kuna watu hapa unaenda kuinuliwa na Bwana kwenye viwango vingine, lakini kuna watu wengine Mungu atawainua. Akishakuinua hutaziretain hizo baraka hapa, zinahitaji uchukue hatua. Tutakuaga, tunakuambia kumbe unaenda Iringa, ndio, lakini anaenda Iringa kuwa mtu aliyebarikiwa. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Sisi ukoo wetu tulizaliwa hapa na tutamalizikia hapa. Poleni sana. Zipo fursa mahali pengine, kuna baraka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wenyewe hapa Tabora ni mashahidi. Hata nikitoa shuhuda zangu, wakati Mungu amesema na sisi hapa, na mimi nikasikia anatuambia twende Dodoma tukafungue kazi. Ikanirudia tena, twende Dodoma tukafungue kazi mpya, tukafungue kanisa. Ikarudi tena, nenda Dodoma ukafungue kazi mpya. Haya ni mabadiliko ya kijiografia haya.
Ninaleta ajenda, ninasikia twende tukafungue kazi Dodoma, na inaitika kwa mzee Absalom yuko hapa, anaitika, alinyosha mkono. Ninaona ni mpango wa Mungu, nenda kijana wetu. Yaani ananiita kijana hata kama mimi ni baba. Kwa mzee Absalom mimi ni kijana. Mshangilie Yesu kwa hilo. Si niliondoka kwa kumtii Mungu kama alivyofanya Ibrahimu. Huku ni katibu mkuu, ni mchungaji kiongozi hapa Yerusalemu, lakini bado hata cheo nilikuwa sijakabidhi. Mazingira hayo Mungu aliyasimamia yeye mwenyewe. Kule ofisini makao makuu, uongozi wa kitaifa kasema, kwa kuwa wewe ni mchungaji wa kanisa, SC natoa ruhusa, unafanya kazi za katibu mkuu ofisini, lakini unarudi Tabora kuangalia kanisa. Na mimi hapa na watendakazi waliokuwepo na sasa wapo, tunaendelea kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Dodoma ikaanza. Mke wangu yuko hapa, amefanya vitu vya ajabu. Kanisa la Dodoma sasa tuna tawi jingine liko Bahi. Bahi pale tena imezaa, kuna tawi jingine Mkoa. Kuna mle mle Dodoma nimewapeleka mpaka Mpamaa pale Dodoma. Tuna tawi jingine la Mpamaa. Kanisa kubwa linaendelea. Mindset ikibadilika, Mungu atabadilisha Tanzania. Ile mindset ya kusema mimi hapa hapa pananitosha, halafu mnakaa hapo hapo, huwezi kuona baraka za Mungu, huwezi kuona mpenyo. Na watu wengine niliwashuhudia hapa, wananiambia wewe Shija ni katibu mkuu wa The Free Pentecostal Circle Tanzania, una kanisa Tabora, unahangaika na kuanzisha katawi, unasomba viti, unasomba viti kwenye kiti, wewe ni bosi. Nikamwambia msinikwaze, mnaniita bosi. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiyo bosi wa mabosi. Sisi wote ni watumishi wake. Lazima akili ibadilike, ile mindset ibadilike ili tuweze kubadilisha ulimwengu. Ibrahimu akawaaga, ambia mjomba, naam, mimi ninakuaga, nani yangu naenda wapi? Kule Mungu atanionyesha. Hiyo ndio ilikuwa inawachanganya. Kule Mungu atakuonyesha yeye. Unangoja mpaka uonyeshwe. Amesema hivi. Jamaa kaondoka. Alifanyika baraka, si baraka? Si ndio anaitwa baba wa imani Ibrahimu? Na Yesu si amezaliwa kupitia huyo. Mabadiliko yana gharama. Kwa upande wa watumishi wanaomtumikia Mungu, huwa nikipata nafasi kwa wachungaji, mchungaji, mwinjilisti, niliutoa ule mfano wa Jumapili, ule mfano wa tai ule wa kubaki kwenye sponge. Wale watoto wa tai wanabaki kwenye sponge mle wakati bado wadogo, huku wanainua midomo hivi wanapokea. Tai akishaona wamekomaa, anaanza kutoa ile sponge kwenye kile kijumba chao kile, na kwa sababu inasapotiwa na miti na miba, miba inaanza kuwachoma wale watoto wa tai, wanaanza kufikiria maisha mengine. Watumishi wengine, kwa sababu hii inasikika kwenye mitandao ya kijamii, watumishi wengine tusiwe comfortable sana, hatutaleta mabadiliko. Mtu akishaona amefika mahali fulani, amebarikiwa na Mungu, hawezi tena juu ya kazi ya Mungu, hawezi tena juu ya kwenda maeneo mengine, hawezi tena. Kuna vijiji vingine vinahitaji injili. Naomba mnisaidie wana Yerusalemu, tuwaambie hawa watumishi ambao wamekuwa comfortable, hawataki kuachia viti wakawatafuta waliopotea. Naomba tumshangilie Bwana, niwaambie kwenye runinga, twendeni tukawatafute kondoo waliopotea. Ondoa kwenye kiota hicho cha kukalia siponji, nenda ukachome miba na watu wengine. Mwalimu Shukurani, hebu njoo hapa tukoleze somo. Sema kidogo juu ya ulichokiona Ilazo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli unakosa ya kueleza. Huyu mzee ilifika mahali nikamuita yeye ni chuma cha pua jana juzi, kwa kazi iliyoko Dodoma ambayo ameifanya mzee wetu, na kwa faida ametuzungusha mji mzima, akatueleza asset zote za kitaifa zilizoko Dodoma. Niwatajie kwanza, cha kwanza, hiyo Njedengwa unayoisikia, huo ukumbi ni ukumbi mkubwa sana, na uko eneo katikati na umezungukwa na kota za wafanyakazi wanaokuja Dodoma pale.
Naanza na kuondoa ile dhana ya kuzunguka kwenye boksi.
Uko katika nyumba mwisho. Shangilia Yesu kwa utukufu wa jina lake. Mungu, niweke pointi tukaribie kumaliza. Taenda pointi nyingine. Mungu nilivyofuatilia, anaweza kukuchukua hapa akakupeleka mahali, akasema hivi. Mungu wakati anazungumzia kwenye mto, alivuka mto Yordan, anasema hivi, nilivuka mto Yordan. Yakobo anasema kuna watu Mungu atawafungulia milango, mtamiliki masupermarket kwa jina la Yesu. Inawezekana supermarket usiijenge Tabora, ukaijenga Morogoro au Shinyanga au wapi, lakini ninachokisikia, huu ni mwaka wa mabadiliko. Mungu anakwenda kuinua watu, atawatoa wengine hapo, wengine atawatoa kule, atawaleta hapa. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Wakati nimemaliza, Mungu akanipa neema, niko Canada kule, nikafaulu vizuri sana, nikawa mwanafunzi bora wa chuo kwa David Yongri, Reverend David Yongri, nikapewa mpaka zawadi. Sasa wakati najiandaa kuondoka, nikapata jaribu. Sema jaribu. Hiyo inataja, inakuruhusu unakuja hata Tanzania unafanya mikutano na unaorganize. Akatoka mpaka Harani akiwa na fimbo tu, hana kitu kingine, akiwa maskini kwa lugha ya leo, lakini alirudi amejaa na kundi la mifugo na baraka zinamfuata. Kwa sababu gani? Alitii ile kwenda na kutembea. Nimalize. Yusufu inapokuja kwenye badiliko la kijiografia, alitoka Kanaani akaenda Misri. Kilichomsaidia Yusufu kule ikulu, akaota ndoto mfalme, ikamshinda kuitafsiri. Magari, naendesha magari. Mtumishi wa Mungu aliwahi kuonya, na mimi napita humo humo, zile raha za kuendesha magari na kufanya nini zinawafanya watu wanakuwa comfortable vibaya, mpaka hawafikirii tena kwenda kuwafikia watu wengine. Ikiwa Mungu anatubariki na hayo magari na vitu vingine, tuvitumie kwa ajili ya kupeleka injili kwa watu ambao hawajafikiwa na injili ya Yesu Kristo. Wengine hamshangilii, mimi nitashangilia mwenyewe sasa. Mwambie jirani yako mabadiliko ya kijiografia yanakuja. Nisaidie, mabadiliko ya kijiografia yanakuja, lakini ni mabadiliko chanya. Mwambie Bwana anakwenda kukuinua, lakini kijiografia inawezekana ukawa mahali pengine, ila utabarikiwa sana, ila jiografia inaweza ikabadilika. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Naomba tusimame kwa utukufu. Baba, katika jina la Yesu, kushukuru kwa ajili ya wema wako na neema yako ya ajabu. Wewe Mungu unayetaka mabadiliko chanya kwa maisha yetu, kutuinua, lakini unaweza kutuinua wakati vile vile tunakusikiliza wewe, kama alivyofanya Ibrahim ulipomweleza unamtoa mahali pale unampeleka nchi nyingine, neno lako linasema akafanya kama ulivyomwamuru. Naomba Roho Mtakatifu, chochote utakachosema na sisi, chochote utakachosema na mwanamke huyu na baba huyu na kijana huyu na binti huyu, msaidie akifanya, mwezeshe akifanya, maana mabadiliko yanakuja, ni mabadiliko ya baraka, mabadiliko chanya. Unataka kumtoa hatua moja kumpeleka hatua nyingine. Baba, nakushukuru, neno hili likawa chakula kwa maisha yetu, Likawe mkate ambao utaendelea kuimba ndani ya mioyo yetu na maisha yetu. Na fungua ufahamu wetu, fungua ufahamu wetu, tuweze kuwa wapana katika kuwaza, katika kufikiri, katika kupanga yale uliyoyaweka ndani ya mioyo yetu. Tusaidie kujifunza hata mahali pengine kwa watu ambao umewabariki, umewawezesha. Tuwezeshe kupanuka, tusibaki kwenye boksi lile lile tunazunguka ndani ya boksi. Tutoe kwenye boksi, tupe upana, tupe upana, tupe upana. Fungua milango kwa ajili ya maisha yetu. Baba, nakushukuru kwa sababu umefanya na utaendelea kufanya, na sifa zote na utukufu zibaki na wewe Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Na wote tuseme amen. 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 Barikiwe na Bwana. Jumapili ijayo tutafanya maombezi maalum napohitimisha hili. Bado nimeendelea kuhimizwa, kuna milango inakwenda kufunguka kwa watu katika maeneo mbalimbali, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye kazi za kujiajiri, za kuajiriwa. Fursa zinakwenda kuachiwa. Niombe niunganishe moja kwa